Najuta.
Utaoa. Utamuoa.
Simtaki.
Najuta, nakwambia utamuoa.
Simtaki.
Kama hutamuoa, jitayarishe kuihama nyumba hii.
Sawa, siwezi kuyapinga maamuzi yako kuihama nyumba hii, ila hukumu ya kumwoa Huba ndio ninaipinga dadi. Msichana mwenyewe ametawaliwa na mila za kizamani, hana vazi zuri, hana mafuta wala perfume. Ah, basi ni wangapi waliofukuzwa makwao na wendako wanaishi maisha bila mtafaruku wote?
Habari zenu jamani.
Hilo ni kondo ya ndugu. Jirani usitie mdomo. Endeleeni ugomvi wenu mwanzo, naomba unoge mpaka mwisho muane, ili kesho tupate kuja kula nyama, kwa maana si wengine matanga na itima ndio tufanya sisi tukumbuke kwamba kuna bucha. Haya,
Acha habari zangu mimi.
Enda mwana kwenda. Muhama kwao ni mwasi, enda kwa na kisasi. Ila mwanangu, jifikirie, usione kambe umesimama, jiangalie usije mwanangu ukaanguka.
Hilo ni dua la kuku tu, haliwezi kumpata mwewe katu.
Na mimi nakwambia hivi, labda iwe wewe si damu yangu mimi, lakini kama wewe ni damu yangu mimi, hakika sisemi kitu.
Hata ukatapika sumu kiasi gani, mimi sitomuoa vivyo hivyo. Na kama ni kuondoka, nitaondoka tu, niwachie kibudu chenu muishi kwa amani. Ah, kuniwezesha Huba ni sawa na kumfundisha mbuzi kucheza ndombolo, na hatoshika katu. Na kwa taarifa yako, nitamuoa anayemtaka mimi.
Kaka, mambo.
Mambo gani? Wanauliza mambo kama nani mwanzo? Sikiliza wewe. Kama umetumwa na babako kuja kuninyenyekea na hivyo virumoruma vyako, nitakufanya kitu kibaya sana mpaka utoke kwenye gazeti.
Wala baba husiki kwenye maneno nilokuletea.
Haya, sema upuuzi wako unatoke haraka. Endelea na shughuli zangu, niwachie kibudu chenu hapa, nataka kuwahi.
Nimeagizwa nije nikwambie kwamba Amina anataka kuona, kwa hiyo fanye kila hali ukutane naye.
Si umeona? Sasa mambo yenyewe ndio hayo sasa. Sio ule upuuzi wa baba yako.
Kaka, yule ni baba na inapaswa tumheshimu kama mzazi, hata kama ni bapara wa kutupwa.
Heshima gani? Heshima gani? Kwani alikuwa wapi wenzako akichukua mashamba makubwa ya Nyali kule? Na akili zake fupi, kajipa shamba kubwa Kirewe na halina hata rutuba. Ah,
Kila kitu ni majaliwa kaka, maana Mungu hakupi stahili bali akupa anachotaka.
Huu pumbavu wa majaliwa ndio maana mpaka metali zimebunishwa sasa. Utasikia ho mdigo mzigo. Toa ujinga wako hapa usiniambukize pia mimi. Unataka kuleta huruma Kenya wewe? Endelea kama utazikana tu shilingi 1000 na mkaaji. Pumbavu.
Nyera mwanangu. Nyera. We Nyera.
Abe mama.
Maji yanachotwa kisimani ama hapo ndani? Nyera mwanangu, mamio si mlumbe wa walumbe, ila ningependa kuambia kile kidogo ndicho nacho, maana ni la mzee mwanangu ni karama. Mwelekeo unaoishi kakako na Juta sio mwelekeo mwema, na si vizuri kuishi kama anavyoishi kakayo, maana wanasema samaki akioza huozesha bahari nzima, ila si vizuri mwanangu. Ila epuka vundo hilo mwanangu, sije kakuminikia. Na kama nyote mtaishi bila kunijali, nani atakuja hifadhi maiti yangu mwanangu?
Mama, endapo utajaa nifanye nini mwanao? Na tunaambiwa kwamba mtoto tizama kisogo cha mamaye. Kwani kosa ni nini mpaka juzi kacheza na baba?
Kako hamtaka kuozeshwa huba, ila hamtaki.
We! Mnanong'onezana nong'onezana nini hapa? Sikiliza mama. Mimi kuniozesha huba ni sana kung'ang'ania bata kunya mavi magumu na haitotokea hata siku hii.
Lakini kaka,
Shut up! Lakini nini?
huyu ni mzazi na inapaswa tumheshimu.
Mheshimu wewe kibwego.
Ah, mwanangu, yaani umesahau shida zote nilizozipata, chanzo ni wewe mwanangu. Ah.
Nisikilize wewe. Tena nisikilize makini. Ni nani akakupa ujauzito huu? Uniambie tena haraka sana. Singodolee macho.
Mamangu. Baada ya hapo nilikosa kuishi vizuri, kula vizuri, kuvaa vizuri, na hata vile vile vizuri mwanangu. Leo umenifikisha hapa mwanangu. Ah, ama kweli mtenda fadhila hulipwa kwa dhila mwanangu, ila tambua ya kwamba mwanangu, mkata chinjo hupata mtanda mwanangu.
Kweli mama,
Ah. Vichozi vyenu hakuwezi nitia huruma na kugairi nilichokipanga mimi. Maana hata ndugu wa Yusufu walilia sana walipomtia Yusufu kisimani na kusingizia kwamba ameliwa na mbwa mwitu. Ungalegeza nemani chombo kijuu ya mwamba.
mama, usisahau unapopita polepole, ipo siku utapapita mbio, na upapitapo mbio, ipo siku utapapita polepole mama.
Yule ni kishingo ama ni macho yangu? Hapana, labda ni mapungo ya mti.
Ama uwe ni uzee unaniingia ingia.
Ni Bwana Rubu mwenyewe huyu.
Kabisa, hujakosea hata kidogo. Uzee baba. Kale hairudi, na waliosema ujana ni moshi, asante yao hiyo.
Kishingo mimi. Enzi hizo hata nivae kirikiri zangu juu kofia yangu ile ya minyaa, alafu nipande jukwani ngoma ngolo nikishuka ni kazi yenyewe wanawake kweli.
Usinikumbushe. Nakumbuka siku ile umepanda jukwani na saruni. Kidogo sinasikia shangwe watu wakishangilia. Sinadhani ni mashabiki wanashangilia unapokata mauno.
Kumbe
Kumbe saruni haijazamaa bwana.
Nami nilivyojasiri sikutaka tu ajue, nikapangusa vizuri na kuyaramba. Mara nasikia mashabiki ho, nilituzwa na wazungu.
Mzungu nani alikutuza? Ama tuzo zako ni zile kupigwa chupa za bia?
Lakini sile mkwenyengu ilirushwa kuja kupatia taa. Ilikuja kufunguliwa wala kuvunjika, kapata bia bure.
Zamani bwana, zamani hairudi. Natamani ningezaliwa nyoka nikajibambua magamba nikarudi kijana.
Ama kweli nyoka ana maisha mazuri. Yaani ana uwezo wa kujibambua magamba yake na kurudi brand new. Acha sasa tuchezone watoto wetu wanaojifanya werevu, kumbe ujinga mtupu tu.
Ina maana unalo, basi acha nilichokonoa.
Nitakosaje mapya mzee udadisi CID wa kijijini iliyokosa ajira serikalini najifanya mwenyewe nyumbani.
Mambo haya. Lipi basi? Sielewi. Haya.
Ehe. Vurugu mechi za mzee Shida na mwenye Najuta. Nusurani kupigana mieleka.
Mambo haya. Sikio siku hizi linapita kichwa na methali zinabadilika uhalisia wake. Haya chanzo nini?
Ehe. Chanzo ni Najuta kukataa kuwezeshwa na hatimaye kuamua kuondoka na kuacha kiburu chao.
Jamani, jamani. Hii dunia wapi inaelekea? Maisha sasa, na pia huu ujinga wasanii unachangia. Utaweza msikia mtu yeye ni kioo cha jamii, kisha kama sitaki kuchaguliwa mpenzi. Na tasnia ya mziki inaunga mkono, kwa nini jamii isipotee? Heri kioo cha jagwa kilichoona mabadiliko ya jana na leo. Kwani msichana mwenyewe nani? Maana unaweza mlaumu, kumbe lawama si lake, ni la wazazi wenyewe kumchagulia maharage ya sura mbaya.
Msichana ni huba, mwenye adabu na heshima zake.
Basi basi, bahati haiji mara mbili. Na kama amekataa kumwoa Huba, basi ajipange kudungwa ni miba. Mzee wangu Wewe ulikuwa unaenda?
Eh? Ah, mimi hata ilikuwa naenda marahaba.
Marahaba. Mzee wangu.
Eh?
Niache.
Wewe.
Dada.
Huyu mzee huyu. Mambo yale. Hivi yule mzee atachalini zile tabia zake zile? Yaani mpaka dakika hii hajaacha. Ama kweli chuma kizeeki. Haya mambo yao macha aende kule juu. Sasa asubuhi kaangalie visukari wanangu wapate kufungua kinywa. Manake Haya lakini yule mzee.
Habari yako madam?
Salama, karibu.
Poa, asante.
Bosi nimekuta. Atarudi lakini kuchelewa, lakini atakuja. Naona uje kesho ndo itakuwa vizuri.
Okay, sawa. Akija utamwachia huu mzigo. Kumwambia kuna mtu amekuja anampa hii barua umuonyeshe.
Sawa.
Ya, siku njema.
Haya, sawa, karibu.
Asante.
Haya. I love you, my dear. I need you, my sweetheart. Ewe ndiwe barafu wa moyo wangu uwezaye.
Shabash. Hapo ndipo unaponilia mimi Amina. Umbo lako la shani, maringo kama tausi mbugani, na sauti nyororo ya kunibembeleza na kuita usingizi. Ndipo ninapotamani ofisini kwetu pangekuwa na kioo kikubwa, ili hata ninapokubeba.
No. Najuta. What are you doing in my office?
Ah, boss, nilikuwa namuonyesha Amina jinsi ya kubeba kompyuta kubwa kubwa ofisini kwetu.
Najuta. Unajua kujitetea sio? Sikiliza. Tena sikiliza kwa makini. Unajua kwa nini mabosi wengi wanakuwa wakali kwa wafanyikazi wao? Wanaogopa kufilisiwa. Na nyinyi ninavyowaona mna njama ya kunifilisi. Najuta. Unaichezea shilingi kwenye shimo la choo na hivi karibuni utaipoteza. Endeleeni na kazi.
So unaona, si nimekuambia bosi atatushika.
Ah, tangu lini kelele za chura zikamshinda tembo kunywa maji? Hizo ni kelele za mlango tu, siwakosesha wapenzi usingizi.
Sawa, jinsi unavyojua kubembeleza, wewe ni king of love.
Really?
Yaani,
Hapana. Hodi. Hodi.
Karibu. Nenda kamchukulie mgeni kiti.
Mwendeleaje na hali?
Hatujambo.
Asanteni sana kwa kiti. Mzee wangu, naitwa Bwana Hamis Kitumbo, natokea tarafa jirani. Nimeelekezwa kwako mzee wangu kwamba wewe ni mkulima bora sana wa mihogo, na ndio maana nimefika hapa. Ningetaka kama kutakuwa na uwezekano niweze kununua muhogo kwa wingi na kwenda kuuza Uswahilini.
Ni kweli mzee wangu, nilikuwa mkulima mzuri sana wa mihogo kabla maradhi kuniingia, ila baada ya maradhi kunizidia sikuweza tena kwenda shambani. Mke wangu na mwanangu ndio wauguzi wangu.
Kwa hiyo hapo swala la shamba ilibidi lianze kusimama.
Muhogo uliokuwa shambani wote ndio tuliouza ili kupata hela ya kujimudu na kujiuguza. Mpaka saa hii umeisha bila mafanikio yoyote. Mwanangu wa kiume ni mmoja tu, ila tangu aondoke hapa nyumbani Mungu ndo anayejua. Najuta sana kumfundisha Najuta. Laiti ningalijua atakuja nitendee ukatili kama huu, wala singeuona mlango wa shule.
Mzee wangu, huu Najuta unayemzungumzia ni Najuta ninayemjua mimi ama Najuta yupi?
Kwani unajua Najuta yupi wewe?
Kuna kijana kwenye kijiji chetu anajulikana kama Najuta, ila sina uhakika kama itakuwa ni yeye.
Mke wangu,
Naam mume wangu.
naomba uingie ndani unilete ule mkoba, tuje tuangalie picha zake tumuonyeshe mgeni. Huende kawa ni yeye, ampelekee taarifa, pengine atabadili mawazo.
Sawa mume wangu.
Mzee wangu, huu ugonjwa ulianza lini?
Huu ugonjwa ni kwa kama mwaka mzima saa hii.
Na wamechunguza wakakwambia chanzo nini?
Mzee wangu, pombe ndo inaniua. Nimeenda hospitali nikaambiwa kwamba mapafu yangu yote yameharibika. Imebidi nirudi nyumbani na sasa kilichobaki ni kuomba Mungu tu.
Mume wangu, nimepekua albamu nzima na sijaziona.
Huende kawa Najuta amebeba picha zake, maana Najuta ni mtukutu tena sana.
Basi sawa mzee wangu, mimi naomba kukuaga kwa sababu nilichokuwa nimekifata natumai nimekikosa. Ila mzee wangu, ugua pole mzee wangu. Mimi naenda, lakini nitawachia kiasi kidogo cha pesa ambacho kitaweza kuwasaidia. Chukua mzee wangu.
Mke wangu chukua.
Asante.
Chukua dada. Mzee wangu, ugua pole.
Nawe safiri salama.
Haya, karibu tena.
Nawe una mambo ya kitoto.
Ah, mke wangu, lazima tukumbuke zama zetu bwana.
Hata kama basi mimi mtandao kwa kukicha mchukua moyo bwana.
Mke wangu. Hasa wewe nini? Na mke wangu. Juzi tulijadili swala ila tukamwelekesha kiporo. Nilikuwa naomba leo tukimalizie kiporo chetu.
Ehe, mwanzo nilikumbusha. Harusi imebaki wiki moja tu. Wenzangu wote washapata sare, bado mimi tusijachorwa hata hiyo.
Achana na mambo ya harusi. Yeye unajifanya umesahau. Kamemori kako kadogo kameformat kila kitu. Kanakumbuka tarehe za harusi na aina za madera. Kweli hawa waliosema akili za wanawake sawa sana na kondoo 40. Kwani walikuwa wamemaanisha? Ama ndo nyinyi maduma kuili kuuma na kuvuvulia?
Babake Amina, kukujulisha kuhusu harusi ndio mchambe kiasi hicho? Pole basi.
Maki Amina, eh? Utaniwi mambo kidogo na kasirika. Nisamehe basi mke wangu. Ila
Nishakusamehe.
ushasamehe. Ila ningependa kukumbusha kuhusu historia ya Najuta na mama Amina. Huu uhusiano unauonaje?
Huyo kijana si ana makazi yake, anaishi vizuri. Kuna tatizo gani?
Sio gani tu wala bomu, bali pia hata makombora yao.
Mnashindaje na hali?
Salama mama, sio.
Mbona kama kuna kwa mazungumzo kuna tatizo?
Ndio, mazungumzo haya pana mhusika mkuu ni wewe mama.
Ni mimi?
Wewe tena kuhusu ndoa yako wewe na Najuta, nahisi ni kama imeingia doa mwanangu.
Mbona siuelewi?
Kutoelewa ni sawa, maana kuwatenganisha wawili wapendanao ni vigumu, ila ukitaka kuelezwa utaelezwa na bila shaka utaelewa.
Haya, sababu ni nini?
Ewa. Unajua yule mjusi wako Najuta alikosana na wazazi wake na kukimbilia huku. Kazi ni mshumaa mwanangu, na haina mkishi. Na mtu hufukuzwa na kukaa na kukimbilia kwao. Je, kama yeye alifukuzwa kwao, akifukuzwa huko atakimbilia wapi?
Amina mwanangu, sisi ni wazazi wako. Tambua mdharaubiwi hubiuka mwenyewe.
Sawa, nimewasikia, nitafikiria ushauri wenu.
Haya, mimi sijasoma sana, ila nilihifadhi tu methali moja inasemaje mke wangu?
Unajua methali ni wewe, unaniuliza mimi tena?
Oh, nimeikumbuka. Inasema asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. Achana na mambo ya mtoto. Mke wangu, mimi nilikuwa nakuomba nikaoge nitoke kwa sababu kuna kikao na wenzangu na saa hii ni kama nimechelewa. Ila mke wangu, I love you.
Naam. Amina mwanangu, sisi ni wazazi wako. Tambua mdharaubiwi hubiuka mwenyewe.
Unajua kwa nini mabosi wengi wanakuwa wakali kwa wafanyikazi wao? Wanaogopa kufilisiwa.
Kazi ni mshumaa mwanangu, na haina mkishi. Na mtu hufukuzwa na kukaa na kukimbilia kwao. Je, kama yeye alifukuzwa kwao, akifukuzwa huko atakimbilia wapi?
Kukupenda na kupenda, lakini wazazi wako hawataki kuniona mimi naishi na wewe. Kukupenda na kupenda, lakini wazazi wako hawapendi kuniona mimi naishi na wewe.
Ah!
Hivyo vinyimbo nyimbo vyako aise utaniua.
Nakuimbia wewe.
Hivi kwani? Ah. Lakini tuache. Vipi ka weekend full kujiachia sio?
Wow, usinikumbushe. Ilikuwa haina mfano wake.
Kweli vipi?
Kweli.
Basi unaje leo tukatoka tena kwa weekend leo.
Wewe naye. Sawa.
Kweli.
Ah! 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 Najuta.